Nchini Kenya visa 47 vyaongezeka na kufanya idadi ya maambukizi nchini humo kufikia 582. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametangaza ongezeko la visa 47 na vifo viwili nchini humo vilivyotokea ndani ya saa 24 zilizopita. Idadi ya maambukizi imefika 582 na waliofariki dunia hadi sasa kutokana na COVID-19 ni 26. Katika visa vipya 47 vilivyotangazwa na Waziri Kagwe, 16 ni wanawake na 31 ni wanaume. Visa 32 ni kutoka Mombasa na 11 wametokea Nairobi, wawili wametoka Busia, mmoja Kwale na Kiambu pia ni mmoja. Aidha, serikali imetangaza kufunga maeneo ya Eastleigh ambayo ni Nairobi na Old Town Mombasa kwa siku 15 kuanzia saa 1 jioni leo na haitaruhusiwa kuingia wala kutoka. Usafiri wa umma nao umepigwa marufuku katika maeneo hayo. Katika kipindi hiki cha mlipuko huu wa maambukizi ya virusi vya korona, kuna mambo ya kuzingatia, ambao swala la kwanza ni kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, ama unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima. Lakini pia vitu vya kuepuka ni kugusa macho, pua au mdomo wako kama mikono yako sio misafi. SamMisago ipo kukuhabarisha kila siku kwa story unazozipenda na kuzifuatilia, lakini usisahau kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.